Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ndio amekutana kwa zote za kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku, tupo na DC msemaji wa Instagram. Huyu ni Mwijaku wa Tanzania, maana siku hizi nasikia kuna Mwijaku wa Kenya, sasa huyu ni Mwijaku wa Tanzania. Mwijaku wa Tanzania bana, DC Mwijaku ameweza kuposti hapa taarifa ambayo inamhusu Konde Boy pamoja na mwanamke wake ambaye ni raia wa Rwanda. Sasa hivi ndo story kubwa ambayo inatrend kwenye mitandao ya kijamii baada ya Konde Boy kutambulisha mwanamke mwingine mpya tofauti na wale ambao tulikuwa tumeshawazoea. Licha kuwa Mwamba alisema kwamba kwa sasa yeye ameamua kuwa single, ameamua kuwa single boy, hataki tena kuwa na mwanamke yeyote. Lakini unfortunately ghafla tumetangaziwa shemeji mwingine mpya na nakwambia huyu anampenda kuliko maelezo. Sasa Mwijaku yeye anarusha vijembe kwenda kwa Kajala Masanja kwa sababu huyu mwanamke wanamsifia watu wengi wakisema kwamba ni mzuri kuliko Kajala Masanja, na wanasema kwamba ukitaka mwanamke wako uweze kumkomesha basi tafuta mwanamke ambaye ni bora kuliko yule ambaye ulikuwa naye, lakini ukichukua ambaye anazidiwa na yule mwanamke wa mwanzo basi watu watakucheka umeishiwa. Sasa Kajala sasa hivi wanamcheka kwa sababu Harmonize kachukua mwanamke ambaye ni bora na ni mzuri kuliko yeye. Licha kuwa Chibaba anasema kwamba yule mwanamke alikuwa ni wa kwake, ila Harmonize kama tabia zake za kuchukua mashemeji zake haachi. Alimchukua mke alikuwa demu wa 7, DJ7 ambaye ni DJ official wa kwake Harmonize. Huyu sio mwingine, alikuwa ni Biliana yule mzungu, unaambiwa alikuwa ni PC ya DJ7, lakini mwisho wa siku Konde Boy akaja akamchukua yule mwanamke na akawa wa kwake. Huyu naye unaambiwa ni alikuwa ni wa Chibaba, lakini Harmonize ameanza kumDM akamDM, mwisho wa siku mwanamke ameingia kati. Sasa naweza nikasema kwamba Chibaba huenda ulipelea kwenye masuala ya pesa. That's why Konde Boy akawa amemchukua mwanamke, so usilalamike sana ndugu yangu, ni sehemu ya maisha, tutafute pesa ise. Sasa Mwijaku yeye ameweza kumposti mwanamke picha zake kama mbili hapa safi safi akiwa amependeza kweli kweli, na Mwijaku kaja akasema kwamba kiukweli Harmonize ameonyesha kuwa ana ugonjwa wa maini maini. Namuonea huruma sana Kajala, namuonea huruma sana Kajala. Kajala kama Kajala, kazi na dawa, kazi na dawa. Kwa sababu Harmonize juzi kati alisema kwamba yeye na wanawake wenye mashepu, wenye makalio makubwa, kitakachokuja kuwatenganisha ni kifo. Yaani anapenda wanawake wenye makalio makubwa Konde Boy. Na hapa Mwijaku anasema kwamba leo ndo ameamini kwamba Konde Boy anapenda wanawake wenye maini maini, lakini pia akasema kwamba anamuonea huruma sana mwanamke Kajala Masanja kwa sababu amepatikana mlisi wake. Alijiona labda yeye ndo mzuri, mwanaume mpaka anamrudia mara mbili, anamrudia mara tatu, anamnunulia mpaka marange, lakini bado anakuja kufanyia vitu vya ajabu, anafanyia visa ambavyo si vizuri. Konde Boy ameamua kumove na amemwacha. Sasa lazima atateseka kwa sababu kashapata mlisi wa kwake. Mwijaku akasema kwamba nani anateseka kati ya Mnyarwanda na Mtanzania kwa sasa? Je, nani anateseka kati ya Mnyarwanda na Mtanzania? Wasema kwamba hiyo tunaita longinozo, hapo ni nchumali, hatoboi. Mwezi mmoja tu atakuwa ameshakimbia. Hawa wanawake mimi nawajua wa Rwanda hawafanyi kazi yoyote zaidi ya kula tu wao. Yaani Konde Boy inabidi uwe na pesa za kutosha kumhudumia huyu mwanamke. Wasema hadi Mwamba anataka kubadili uraia, fanya mchezo nini? Harmonize anateseka sana maana ametangaza kununua nyumba Rwanda na ahamie rasmi huko. Yes, of course kashasema kununua nyumba, anataka huenda anunue nyumba kwa ajili ya huyu mwanamke wake wa Rwanda au ahamie kule rasmi Rwanda kwa ajili ya kukaa na huyu mwanamke wake. Huenda mwanamke amesema kwamba ili uweze kuwa na mimi inabidi tuishi sehemu moja ambapo itakuwa ni hapa kwetu Rwanda. Tunakumbuka hata pia sababu ya Harmonize kuachana na Biliana, alisema kwamba yule mwanamke alimwambia kwamba kama kweli unanipenda basi funga vilago vyako twende zetu, ilikuwa ni Australia, waende wakaishi kule, manake yeye hataki kukaa Tanzania. Akamwambia kama unanipenda kweli, umeamua kuwa na mimi, nifate kwetu tukaishi Ulaya na sio tena kukaa huku kwenye vumbi. Wasema bibi yetu wa Kibongo wanateseka sana. Akimuona huyu mwanamke amepostiwa na Harmonize lazima achechuke, yani akili yake inasimama. Na sivi alivyo na hali mbaya, wameshaamua kwenda kumwandama Marioo wakihisi watamkomesha Konde Boy, lakini Konde Boy hana time nao, ameamua kuchukua Mwanamke mwingine kutokea nchi jirani. Wasema siku zote wanawake wenye makalio makubwa asilimia kubwa hawanaga akili vizuri. Chunguzeni jamani, mtakuja kuniambia. Wasema HARMONIZE atengenezewe sanamu lake. Inaonekana hawa wanawake wenye maumbo ndo kaumbiwa yeye Konde Boy, anawapenda kwelikweli. Mungu tumfanyie, tunomeni michango tumfanyie sanamu Konde Boy, anatuwakilisha vizuri sana wa Tanzania. Wasema unamwonea huruma kwani wanaume wa kwamba unamwonea huruma kwani wanaume wa kuonga renji wameisha. Wasema kwamba HARMONIZE njoo uone chawa anachokisema, anakuonea gere bro. Njoo huku HARMONIZE ye. HARMONIZE karibu kwenye peji ya Mwijaku uone jinsi ambavyo mwamba anakuonea wivu. Wasema kwamba acha hizo bro, acha wivu. HARMONIZE hawezi kutetereka. Wanawake kama hawa ameshawatumia sana. Wasema hivi huyu hanaga kazi ya kufanya, anapenda kufuatilia sana mambo ya watu, anachosha kwa kweli. Wasema muda si mrefu atatoa I'm Single Again remix Save My Word, kwamba baada ya kuachwa Konde Boy ataenda kutoa ngoma nyingine ambayo ni Single Again remix. Wasema HARMONIZE anajichanganya akili sana wanawake, HARMONIZE anajichanganya akili sana wanawake, watoa uvumilivu ni Kajala na Sala, wengine atawaumiza tu. Yaani wanawake ambao wanadate na HARMONIZE ambao kwa sasa wanaingia wapya hawawezi kudumu naye. Alikuwa na upendo wa kweli, alikuwa ni mke wake yule wa ndoa, namzungumzia Sara Kipua, lakini vitu vingine hawa hapana. Wanasema kwamba Kajala anateseka mpaka kaanza kuandika vimeme kwenye peji yake ya Instagram. Ni kuonyesha ni jinsi gani Konde Boy anamuumiza, anamnyima usingizi kucha kutwa, anatamani Konde Boy arudi kwake, ila mwamba ndo kasha move, hataki shobo, hataki shobo tena. Konde Boy hana shobo na wanawake hawa tena. Wasa kwamba hiyo miguu tu isijevunjika jamani, sio kwa miguu hiyo. Huyu mwanamke ni mzuri jamani, mpaka kapitiliza kwenye uzuri kaenda kwenye ukelaji sasa. Wasema hili shape la Lebanon, maana hata Uturuki walishindwa kulitengeneza. Huyu mwanamke kafanya surgery, yani katengeneza shape mpaka amebadilika muonekano. Wasema kwamba Mtanzania Kajala sole jamani, pole kwa yote ambayo unapitia, maana uliyataka mwenyewe na kuachana na Konde Boy. Ukihisi unamkomoa, lakini mwanaume huwa akomolewi, wanawake ni wengi, ila tu akiwa na pesa anafanya kile kitu ambacho anakitaka. So pole Kajala Masanja kwa yote ambayo unapitia kwa sasa. Unamwambia kwamba Mwijaku acha kuingilia maisha ya watu, kila moja apambane na hali yake, wewe ya kwako na kushinda unakalia kuzungumza ya wenzio. Bwana, hizo ni comment za watu. Wewe comment yako chini, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.